Anasemaje juu ya hilo? Sawa? Haji
Kwani yeye mwenyewe anasemaje?
Sawa.
Manara huyu hapa, eh?
Kwani yeye mwenyewe anasemaje?
Huyu hapa, huyu hapa.
Kwangu mimi sina shida yoyote brother. Mimi si unajua chochote kitakachoamuliwa kwangu mimi ni sawa tu, chochote kile, mimi sina shida yoyote as long as tumikie nitakokwenda, basi hakuna ubaya wote, tusubiri muda. Namsikia hata mimi, kwa hiyo muda utazungumza.
Lakini wewe ulishafunguliwa na nafasi yako ilikuwa ni kwenye kitengo cha habari na mawasiliano. Sasa jukumu gani jingine tena lipi nje ya hapo? Manake unaliona jukumu gani? Kwa sababu eneo lako wewe lilikuwa la hamasa zaidi.
Sasa hiyo ni kazi ya kamati ya utendaji, sio tena mimi niseme. Mimi siwezi kuwapangia shekhe. Unajua ukiwapangia utakuwa wewe ndo unachagua, mimi hapana. Mimi chochote kile, hata kukaa tu pembeni, kwa sababu si nilikaa miaka 2 brother. Si nilikaa tu, kwani miaka 2 si nilikaa tu. Kwa hivyo vyovyote itakavyokuwa, wakinipa jukumu lolote sawa tu, na ikikaa wakiona pia hakuna jukumu la kunipa pia sawa, kwa sababu si nilikaa 2 years na nilikuwa nafanya shughuli zangu tu vizuri. Kwa hiyo mimi niko tayari, mimi niko flexible. Yani mimi maisha yangu nimeyatengenezea flexibility. Yani chochote kinachokuja mimi nafanya, chochote kisichokuwepo mimi sifanyi. Basi kwa hiyo wala usijali. Na kishasema rais wa klabu maana yake imesema taasisi. Kishasema rais wa klabu maana yake Yanga imeongea. Huwezi kukaa ukajadili kauli ya rais wa klabu public kwamba bwana unajua, hapana, hapana, sio sawa. Mimi naona tusubiri muda, ukifika muda ni hakimu mzuri, wataniambia bwana Haji, sasa wewe ndio mfagizi mkuu hapa, wewe sasa Haji ndio mratibu si wa hiki, wewe Haji sasa ndio director wa hiki, wewe Haji sasa ndio hiki, chochote kile ambacho Yanga wataona kinanifaa mimi niko flexible brother, niko flexible, niko flexible kabisa, wala isichukuliwe kwamba kauli ya rais ni kauli tata. Hapana, mimi naona kwangu ni kauli sahihi kabisa, kwa sababu mimi nilifungiwa for 2 years na nimerudi, tumemaliza kufanya wiki ya wananchi, nimetimiza wajibu wangu na alhamdulillah tulifanikiwa katika wiki ya wananchi, kila mmoja anaona tulifanikiwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi, wakiona wanataka kunipa jukumu lolote lile, rais na kamati yake ya utendaji, narudia Kitenge, mimi am flexible.
Unaonekana kama kauli ile imekutia kama unyonge labda.
Hapana Maulidi, na mafua. Kama uliona interview yangu ya Jumatatu na ule msemaji wa Burundi, yani leo ndo nimeamka angalau, yani nina flu.
Ndio.
Mi nikipata flu maana yake inakuwa ni ugonjwa kabisa wa kitandani. Nitakuwaje mnyonge wakati mimi nimekaa miaka 2 sikufanya kazi ya mpira? Halafu nitakuwaje mnyonge wakati rais asema wananipangia kitu kingine? Kama
Inawezekana labda wakakupa kitu kingine kikubwa zaidi.
chochote, Allahu aalam, Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Yani chochote kitakachokuja, ala kisiwe kikubwa. Hata wakiniambia bwana wewe hapa asubuhi sisi tunakutarajia unaweza sana kuhamasisha usafi, jengo hili tunakukabidhi liwe safi, liwe linanukia, papigwe na maudi, pafanywe jambo lolote, I'm ready. Mimi mwanachama wa Yanga, hii klabu yangu siwezi kumwachia mtu, klabu walioitumikia wazee wetu kwa jasho jingi na nguvu kubwa. Nimezaliwa mitaa hiyo, nimekuwa mitaa hiyo, nimeishi mitaa hiyo, naijua Yanga chochoro za jengo zima lile. Naweza ngakuelekeza chumba hiki, chumba hiki, chumba hiki kabla renovation. Kwa hiyo siwezi kutu chochote, hata wakiniambia bwana wewe kazi yako unahusiana na kitenge tu asubuhi tujue. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, tuache maamuzi sahihi ya excom ya Yanga watakayoyafanya chini ya rais wetu Hersi na viongozi wengine wakiniambia bwana Sheikh, nafasi yako ni hii, I'm ready. Mimi niko flexible na najijua naweza nikafanya nini katika wakati gani, as long as kwamba hili jambo naliweza kulifanya, naweza kulitimiza, kwa sababu mimi ni mtu wa standard. Kwa hiyo chochote utakachonipa mpaka nihakikishe kwamba je, nita meet standard ya Yanga? Je, nitaridhisha kamati ya utendaji? Je, hili nitakalokabidhiwa litaleta faida kwa klabu? Kwa sababu kwanza ni Yanga. Niliwahi kusema hapo kwenu, interest yangu ya kwanza ni Yanga, interest yangu ya pili ni Yanga, interest yangu ya tatu ni Yanga, interest ya nne ni Haji Manara. Kwa hiyo na interest tatu za juu ndio kipaumbele changu. Kwa hiyo chochote utakachoniambia, chochote utakachonipa, iwe kufanya kazi au kuto kufanya kazi, mimi niko flexible.
Chochote atakachopewa Haji Sunday Manara, yeye yuko flexible, amezungumza hapo.
Ndio.
Na hii inafuatia kauli ya Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kwamba Haji Manara ni mwanachama wa Young Africans na atapangiwa majukumu mengine, na huwezi jua anaweza akapewa jukumu jingine akawa mkurugenzi. Sasa anatoka katika uafisa kwa mkurugenzi juu pale wa habari na mawasiliano, au mkurugenzi wa wanachama, au mkurugenzi wa hamasa, huwezi jua.
Katika taasisi yoyote Maulid, haya mambo yapo. Haya mambo yapo, na najua Haji Sunday Manara ni mmoja kati ya nguli katika habari.
Ndio.
Yeye mwenyewe ni mwanahabari, lakini vile vile anajua kila kitu ambacho huwa kinatokea katika taasisi.
Ndio.
Akiwa kama mwanahabari amewahi pia kuripoti taarifa za mtu ambaye amebadilishiwa majukumu.
Ndio.
Kwa hiyo si kitu kigeni kabisa katika eneo la kazi.
Ndio. Ndio.
Si eneo geni.
Au maana tuna mgeni hapa, au unasemaje bana? Hebu kwanza jitambulishe hapa.
Bwana, kwa majina mimi naitwa Grayson Jona au niite PMD, Professor Mr.
Je,
Doctor.
sawa.
Unajua Maulidi, kuna kitu ambacho nyie mnapindisha Yusuf.
Ndio.
Ukiona unakuja mtaani unatamba hii nyumba ni ya kwangu, basi ukirudi usipige nini? Usipige hodi. Maana yake una funguo.
Ukienda mtaani ukasema bana, hapa hii nyumba ni ya kwangu, ukirudi kwa maana yake si unafungua unaingia.
Hii nyumba ni ya kwangu. Tusipoona baadaye usipige hodi.
Ndio.
Au ile gari yako, kwani wewe gari yako?
Kwa nini usibishe hodi wakati hapa hii nyumba ni ya kwangu na mle ndani kuna watu? Sharti la kwanza katika utamaduni wa Kiafrika lazima ukagonge hodi hata kama ni kwako. Kwa nini usi nani? Kwa nini?
Yani maana yake anasema upige hodi kwa sababu wewe si ndio unafungua. Ukifika wewe mlango ukiwa unafungua maana yake si unafungua. Ndio anamaanisha yani.
Yaani kama wewe una funguo.
Wewe ukiwa unafungua kwani nyumbani kwako unapiga hodi kabla hujaufungua?
Kama nyumba ni ya kwangu na nilikuwa nimeifunga na humo ndani na uhakika haishi mtu, haina haja ya kubisha hodi. Lakini kama ni nyumba ya kwangu na siishi peke yangu, naporudi, sawa, naporudi najua kuna wenzangu wako humo ndani, nitakachokifanya kwa uungwana tabisha hodi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio mmenielewa?
Na ndicho na mimi nafikiri Haji Manara amepiga hodi aliporejea ama?
Sio mmenielewa?
Amepiga hodi.
Yes, bwana alipohodi maana alivyosema baba mimi sasa nishafunguliwa na narudi katika majukumu yangu, na akaanza kazi zake.
Kwa hiyo basi tuseme Engineer Tadeo Lwanga ndo ana funguo.
Tadeo?
Tadeo Lwanga.
Yupi?
Engineer Tadeo Lwanga ndo ana funguo. Suni juzi kaongea jamani.
Unamzungumzia Engineer Hersi?
Tadeo Lwanga.
Mimi kaniacha hapo kidogo.
Mimi kaniacha mzee Tadeo, unajua sisi tunamjua.